Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Njoo mbele za Bwana, mwambie Baba, ninakuabudu, ninalitukuza jina lako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neema na uwezo wako. Umenileta mahali hapa mchana wa leo. Baba, nimesikia neno lako, nami ninatamani kuwa kama wana wa Isakari, watu wenye akili ya kujua nyakati na majira na yapasayo Israeli wayatende. Baba, ninaomba uweza wako, ninaomba msaada wako, ninaomba nguvu zako Roho Mtakatifu, usinipite mchana wa leo, usinipite mchana wa leo. Ninatamani kuwa na akili hii, ninatamani kuwa na roho hii ya ufahamu, roho ya kutambua mema na mabaya, ya kutambua nyakati na majira kwa jina la Yesu, na nipasayo kuyatenda katika nyakati hizo kwa jina la Yesu. Omba sasa pale ulipo, omba sasa pale ulipo, omba sasa, usiondoke kama ulivyoingia, usiondoke kama ulivyoingia. Na wana wa Isakari, watu wenye akili ya kujua nyakati, ya kujua yapasayo Israeli wayatende, walikuwa watu 200 na ndugu zao wote walikaa chini ya uongozi wao. Wakati Mungu amekupa neema, amekupa ufahamu, amekupa ujuzi huu, amekupa akili ya namna hiyo, oh, utaweza kuwa na roho ya uongozi, utakuwa na roho ya kutawala, ya kwamba utaweza kutawala na kumiliki. Hawezi kumiliki Uwezo wako, onekana Bwana, onekana Jehova, onekana Mfalme, usimwache yeyote aondoke kama alivyoingia. Ninaomba utukufu wako, ninaomba msaada wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwambie Bwana, ninahitaji uwezo wako, ninahitaji akili ya kujua nyakati, ninahitaji macho haya ya rohoni ya kujua nyakati yanipasayo kuyatenda, yanipasayo kuyatenda. Wakati mwingine ulipotakiwa kutenda mambo Ninaomba uwezo wako Baba, ninaomba nguvu zako, ninaomba msaada wako Jehova, ninaomba utukufu wako Baba, ulioifunika madhabahu hii, ulioifunika nyumba yako. Kutana Baba na maisha moja moja, amekaa katika hali ya kuombaomba, katika hali ya kuteseka kwa muda mrefu, kwa sababu hakujua nyakati, kwa sababu hakujua wakati wa kujiliwa kwake. Kwa jina la Yesu ninaomba uwezo wako Bwana, ninaomba nguvu zako Baba, shusha uwezo wako Baba, shusha nguvu zako, ukaguse maisha ya mtu huyo, ukaguse maisha ya mtu huyo, ajue nyakati, ajue majira na yampasayo kuyatenda. Kwa jina la Yesu ninaomba utukufu wako, ninaomba uwezo wako, ninaomba mamlaka yako, ninaomba sasa aliyekandamizwa, aliyeteswa na mapepo, atayatesa yeye, atayatawala sasa, hayatamtawala tena. Aliyetawaliwa na dhambi hazitamtawala tena, atazitawala mwenyewe. Kwa jina la Yesu ninaomba uwezo wako, kwa jina la Yesu ninaomba nguvu zako, kwa jina la Yesu ninaomba msaada wako, katika jina la Yesu, amen. Simama juu sasa pale ulipotulia mbele za Bwana. Inamisha kichwa chako, funika macho yako, litafakari neno, litafakari neno. Na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati na kujua yawapasayo Israeli wayatende, vichwa vyao vilikuwa 200, na ndugu zao wote walifuata amri zao, walikaa na kutawaliwa na kuongozwa na sheria zao, walikuwa ni viongozi. Sikiliza, Roho wa Bwana anasema na wewe, huwezi kutawala dunia hii kama hujui nyakati na majira. Kama unakaa katika hali ya dhambi, unakaa katika giza, unaenda na kupepesuka huko na kule, wala hujui uendako, unafanya uasherati, unazini, unaiba, unatukana, unafanya uovu wa kila namna, na unajidai kwamba uko mahali fulani, ingawa uko sirini, kwamba huonekani. Mungu anakuona. Hilo linaondoa macho, linaondoa ufahamu wako. Huwezi kujua nyakati, huwezi kujua majira. Uko hapo unasema, Baba, umeniona, ninahitaji kutubu, ninahitaji kuokolewa, ninahitaji kurekebisha maisha yangu. Weka mikono yako miwili juu namna hii, weka mikono yako miwili juu. Huwezi kuyatoa maisha yako kwa Yesu, na unasema Bwana, ninataka niyatoe maisha yangu kwa Yesu. Huwezi ukamtawala shetani wakati hujui nyakati na majira. Pakupewe akili, pakupewe akili ya kujua nyakati. Weka mikono yako miwili juu. Nachukua hatua nyingine, njoo hapa mbele tuombe pamoja. Sogea hapa mbele, njoo tuombe pamoja. Popote pale ulipo, njoo mahali hapo, weka mkono wako juu. Njoo mahali hapo, tembea. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Sogea hapa, sogea hapa. Na wana wa Isakari, watu wenye akili. Hakuna akili nzuri kama kupatana na Bwana, kama kumrudia Yesu, kama kumrudia Yesu. Njoo mahali hapa.
Uko na shida, unahitaji Mungu aingilie kati. Uko na shida ya ugonjwa, uko na shida ya kifamilia, kijamii, uko na mateso ya namna yote, sogea mahali mbele. Weka mkono wako juu uliyekuja kuyatoa maisha yako kwa Yesu. Funika macho yako, sema Bwana Yesu. Sema kwa imani, husemi kwa mwanadamu, bali unasema kwa Mungu, unatubu kwa Mungu. Sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu dhambi zangu zote, nikimaanisha kuziacha. Bwana Yesu, niokoe sasa, badilisha maisha yangu, lifute jina langu katika vitabu vya hukumu na uliandike katika kitabu cha uzima. Asante kwa kuniokoa. Sema asante kwa kuniokoa na kubadilisha maisha yangu. Kuanzia leo, nipe roho, nipe akili ya kujua nyakati na nipasayo kuyatenda, na nipasayo kuyatenda katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Kila mmoja simama juu sasa. Weka mikono yako juu kila mmoja. Nguvu za Mungu ziko hapa kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Ni majira yaliyotupasa kuweza kuwepo mbele za Bwana. Ni majira na nyakati ambazo Mungu ataweka huru watu wake, atawafungua watu wake walioonewa, walioteswa, waliokandamizwa, atawaweka huru. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru kwa sababu ya wakati huu. Baba, nimeona majira haya, majira makuu, nyakati zilizokuu sana ambazo umekwenda kubadilisha maisha ya watu leo, wale waliokuwa wameonewa na kutumikishwa na Ibilisi, Baba umebadilisha maisha yao. Yale wale ambao walikandamizwa na nguvu za giza na kuwatumikisha katika dhambi, Baba umeokoa maisha yao, na Baba umekwenda kuwakomboa na kuwaweka huru walionewa na shetani na kuteswa katika maisha yao na kuteswa kwenye miili yao. Shetani amechukua nafsi zao na kuzitumikisha, amechukua nafsi zao na kuzitumikisha. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa amri na mamlaka niliyopewa, ninaamuru nguvu zozote za giza, ninaamuru mipango yote ya kuzimu, mapepo ya namna zote. Najua sauti hii ni yenye amri na mamlaka juu yenu, ninaamuru toka ndani ya haraka sasa. Ewe jini kiwete, ewe jini kipofu, ewe jini kiziwi, ewe pepo mahaba, ewe pepo roho ya nyoka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakuamuru toka ndani haraka. Wachie mama huyu, wachie mama huyu, wachie kijana huyu. Ulipofunga, ulipoonea, ulipomkandamiza, toka ndani haraka, toka, achia maisha yake, toka kwa jina la Yesu, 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 toka haraka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yako, achia, achia, toka kwenye mgongo, toka kwenye kiuno, toka sehemu za siri, toka kwenye kiuno, toka haraka, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ninakemea, ninalaani mipango yenu, ninawachoma kwa moto, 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 moto wa Mtakatifu, moto wa Mtakatifu, moto wa Mtakatifu, nawachoma, hamwezi kukaa, hamwezi kukaa, hamwezi kukaa, hamwezi kukaa, ninawachoma, ninateketeza hila zenu zote, ninateketeza mipango yenu yote, ninateketeza nguvu zote za giza, ninateketeza, ninateketeza, ninateketeza makao yenu yote, ninateketeza mipango yenu yote, ninateketeza kwa jina la Yesu. Weka mikono juu. Kwa jina la Yesu ninateketeza kazi zako zote, shetani hazina uwezo, kazi zako zote, mipango yako ninaiteketeza, ninaharibu, ninang'oa kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni, ninang'olewa, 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 ninang'olewa. Huwezi kuwaonea, huwezi kuwatesa, huwezi kuwakandamiza, huwezi kuwakanyagia. Achilia maisha yake, achilia damu yake, achilia sehemu zake za siri, achilia ubongo wake, achilia mapafu yake, achilia figo zake, achilia nafsi yake. Toka ndani haraka, toka, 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 toka ndani haraka, toka kwa jina la Yesu, toka ndani haraka, toka kwa jina la Yesu. Achilia, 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 achilia maisha yako, achilia maisha yako, achilia maisha yako, achilia maisha yako. Ambaye ana virusi vya ukimwi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakemea roho ya mauti, ninaikemea roho ya mauti, Ninakemea roho ya mauti, ninakemea roho ya mauti, imwachie mtu huyo. Virusi viseme neno la Bwana, virusi vya ukimwi viseme neno la Bwana. Toka ndani haraka, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka pepo baba, toka pepo la kuharibu mimba, toka kwa jina la Yesu, toka haraka, pepo la kuharibu mimba, toka haraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka haraka, toka. Roho za kichawi, roho za kichawi, roho za kichawi, roho za kukandamiza. Sogea hapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Toka ndani haraka, achilia maisha ya watu hao, achilia maisha ya watu hao, achilia maisha ya watu hao kwa jina la Yesu. Achia maisha ya mtu huyo, achia maisha yake, toka ndani haraka, toka kwa jina la Yesu, toka ndani haraka, toka, achia maisha yake kwa jina la Yesu, toka haraka kwa jina la Yesu, achilia. Achilia, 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 achilia maisha ya watu hao haraka, achilia maisha ya watu hao haraka, achilia, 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 achilia haraka, achilia haraka, achilia haraka, achilia haraka kwa jina la Yesu. Toka ndani haraka, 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 achilia, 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 achilia kwa jina la Yesu. Wahudumu kwa jina la Yesu, wahudumu, wahudumu, jina la Yesu Kristo wa Nazareti, toka nje, wahudumu wako hapa, toka nje haraka, toka nje haraka. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, toka ndani haraka, toka, toka ndani haraka, toka ndani haraka, toka ndani haraka, achilia, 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 achilia maisha yao, achilia maisha yao, achilia maisha yao, achilia maisha yao, achilia maisha ya binti, achilia maisha ya binti. Kristo wa Nazareti aliye hai, toka ndani haraka, toka ndani haraka, toka, achilia mama, toka, achilia, toka, achilia, achilia haraka kwa jina la Yesu Kristo. Wahudumu wako wapi? Toka ndani haraka, achia maisha ya watu hao, achia, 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 achia. Moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto, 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 moto Bwana mwenyewe, moto Bwana mwenyewe, moto Bwana mwenyewe, toka ndani haraka. Achia maisha yao, achia maisha yao, achia, achia watu hao, toka ndani haraka, toka ndani haraka, achia maisha yao. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, achia maisha yao, toka ndani haraka, achia watu hao. Jina la Yesu, achia maisha ya watu hao, achia maisha yao haraka, achia maisha yao, funguka, achia maisha ya watu hao, achia maisha yao watu hao, achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka. Maisha ya watu hao kwa jina la Yesu, achia maisha ya watu hao, toka ndani haraka, toka roho ya mauti, toka roho ya mauti, toka ndani haraka, achia maisha yao, achia, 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 achia maisha yao haraka, achia maisha yao kwa jina la Yesu, achia maisha yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Moto wa Bwana uko juu yenu, moto wa Bwana uko juu yenu, moto wa Bwana uko juu yenu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Moto wa Bwana uko juu yenu kwa jina la Yesu. Achia maisha ya watu hao, achia maisha ya watu hao, achia, achia, achia. Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, toka ndani haraka, achia maisha ya watu hao, achia maisha ya watu hao, toka ndani haraka, achia mwenyewe, waachie kwa jina la Yesu, achia maisha yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, achia watu hao, toka ndani haraka, toka ndani haraka, achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao kwa jina la Yesu, achia, achia haraka. Weka mikono yako juu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba uweza wako, ninaomba nguvu zako zenye kuponya. Baba, waponye watu hawa, Baba, wafungue watu hawa, Baba, wabariki watu hawa, Baba, wainue watu hawa kwa jina la Yesu. Aliyekuwa anahitaji mtaji wa biashara, anahitaji kazi, anahitaji masomo zaidi, kwa jina la Yesu ninaomba uwezo wako, ninaomba nguvu zako Baba. Anahitaji maisha yake ya kiroho yaongezeke zaidi kwa jina la Yesu. Baba, wape watu wako akili za wana wa Isakari, waweze kuwa na akili ya kujua nyakati na yapasayo kuyatenda, ukawainue watu hawa, ili kila atakayewaona atasema wamefanana nao, na watakaanza kusema mimi ndiye. Baba, asante kwa sababu kabla mwaka Kwisha unakwenda kutenda mambo ya ajabu katika maisha ya mtu huyu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wote piga kelele, sema amen.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.